Nayo ilikuwa ni athari za mvua za El Nino na kimbunga Hidaya iliyosababisha mafuriko, maporomoko na upotevu wa maisha, uharibifu wa makazi, mashamba na baadhi ya miundombinu ikiwemo barabara na madaraja sehemu mbalimbali nchini. Tulisimama pamoja kama taifa. Misaada ya kibinadamu kwa waathirika kama vile vifaa vya ujenzi, chakula, nguo na malazi ilitolewa. Aidha, serikali ilijenga nyumba 109 kwa ajili ya walioathirika na maporomoko kule Manyara. Kupitia TANROADS na TARURA, serikali ilitumia shilingi bilioni 136 kutengeneza miundombinu iliyoathiriwa. Pia tulitenga shilingi bilioni 868 kutekeleza miradi 70 ya kujenga miundombinu katika maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa. Ni wazi kuwa nguvu kubwa iliyotumika kushughulikia changamoto hiyo ya dharura iliathiri utekelezaji wa baadhi ya miradi ya barabara iliyokuwa inaendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Changamoto nyingine kubwa tuliyokabiliana nayo mwaka huu ilikuwa ni uhaba wa fedha za kigeni, hususan dola za Kimarekani. Hali hii iliathiri shughuli nyingi za biashara na uzalishaji. Katika kukabiliana na athari hizo, tuliunda kikosi kazi cha wataalamu kilichotafiti hali hiyo na kushauri hatua za kuchukuliwa. Ushauri uliotuongoza kutengeneza mkakati wa taifa wa kuimarisha upatikanaji wa fedha za kigeni. Nafarijika kwamba kufuatia utekelezaji wa mkakati huo, upatikanaji wa fedha za kigeni umeimarika. Aidha, katika kuchukua hatua za kuhami uchumi wetu, serikali imefanya uamuzi wa kuweka akiba ya taifa ya dhahabu katika Benki Kuu ya Tanzania ili kuongeza uhimilivu wa uchumi wetu. Mwaka huu pia nchi yetu ilikumbwa na jinamizi la ajali za barabarani. Takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania zaonesha kuwa kati ya mwezi Januari hadi Disemba mwaka huu, nchi yetu ilishuhudia jumla ya ajali 1735. Ajali 1198 kati ya hizo zilisababisha vifo vya ndugu zetu 1715. Hii ni idadi kubwa sana. Ndugu zetu wengine 2719 walijeruhiwa katika ajali za barabarani.